Ni jukumu letu. Chama kitajengwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wengine tutawaita watuchangie wanahiari, lakini kwa kila mtu aliyoahidi ahakikishe anatekeleza ahadi yake. Mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa ninachangia shilingi milioni 5 kesh ili tuanzie jambo hilo, na baada ya hapo tutafuatilia. Ukiacha legacy, kitu kizuri ndani ya chama, ifike wakati tuje tukumbuke na wanachama. Leo tukipita katika ofisi nyingi za chama tunaona tunasema fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Huu ni wajibu wetu, na ahidi hicho nilichokitoa, tutaangalia hizo tofali zilizokuwepo zianze kujengwa mara moja, na nitaongeza tofali nyingine 2000 kesho ili jambo liende kwa haraka zaidi. Tutafuatilia tuhakikishe wanatangini sio mnafanya kazi zenu kwa chama majumbani. Tuanze pale. Kilichonifurahisha kingine kwenye ramani yenu, tujitahidi sasa kutengeneza michoro ili tuweze kuingiza income. Chama hakiwezi kujengwa na watu wawili, chama hakiwezi kujengwa na mtu mmoja. Chama lazima kiwe kina miradi, na sera yetu inapoenda huko mbele inabidi tujitegemee. Sasa kama tutakuwa na mipango endelevu hatutoweza kufika mbali. Tukijitegemea tutakuwa huru, tukitegemea tutakwenda kifua mbele.